Kwa haraka haraka nimeambiwa na viongozi, Mheshimiwa DC na afisa tarafa wa tarafa hii na viongozi wote wa wilaya Same kwamba ziko nyumba mbili ambazo zimebomoka katikati na kuna wanyama, baadhi ya wanyama wamechukuliwa, lakini kwa sababu kwa sasa hatuwezi kujua ni wanyama kiasi gani, kwa hiyo tunafanya tathmini ili tuone, tujue madhara yaliyojitokeza.
Barabara hii haijakatika kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao. Barabara inapitika na sasa hivi inaendelea kutoa magogo ambayo yalileta usumbufu katika eneo hili ya magari yakawa yanapita upande mmoja, lakini sasa tunaendelea kuyatoa na tutakapomaliza kutoa magari yataweza kupishana. Kwa hiyo hakuna athari kubwa kwa maana ya barabara kukatika, ni magogo yamekuja katikati ya barabara pamoja na matope ambayo ndio kazi tunayoendelea kuitoa sasa hivi.
Umuhimu wa daraja yani hapo, yani wajenge boksi, yani kama nalianza upya wajenge boksi na liwe na mwinuko ili maji yaweze kupita kwa kasi, kwa sababu huu mlima wetu hapa mara nyingi, hii ni mara ya nne, lazima iasiri nyumba, baadhi ya nyumba maji yanaingia ndani.
Gari langu lilikuwa nimeweka hapa gereji, limebebwa na nimepigiwa simu na mgambo ambaye analinda kwenye ofisi za mtendaji kata, akaniambia kwamba gari lako nimeliona liko hapa nje. Kamwambia huo ni uongo, lakini nilipo confirm baadaye nikawa nimeshapata kwamba ni kweli.
Nipongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro kwa hatua hizi ambazo umeanza nazo, lakini nimekuja kuongezea nguvu. Ninaona liko karavati moja hapa, mfanye tathmini ya haraka ili kama ni kuongeza wakandarasi wengine tuwaongeze na kulipia hata gharama ya kusafisha mji hapa. Magogo yametapakaa kila mahali. Kwa kweli Mwenyezi Mungu mimi namshukuru kwa saida wataalamu wetu, msiende mwende mbali zaidi, pateni huko kwenye mikondo ya maji, tuangalie namna ya kumanage maji yanapotoka milimani yawe na constraints kadiri yanaposhuka, ili by the time yanafika kwenye barabara hii athari ziwe zimepungua kwa kadri inavyowezekana. Najua tunao mainjinia makini, mtaliangalia hili.